Ladies and gentlemen, boys and girls, what it do, what it do, what it do, what it does, my people, welcome back again. Unaangalia Mwendokasi TV, ile sehemu pekee ambayo wewe inabidi uenjoy nayo, ujifunze nayo na uyafahamu mengi ambayo pengine hukupata nafasi ya kuyafahamu. Mimi naitwa Falcon on Instagram, FalconLife_, lakini pia unaweza kutufollow kupitia ukurasa wetu wa Instagram @MwendokasiTV, au sio bana? Sasa leo ni siku ya tarehe 6 mwezi wa 5, au sio bana? Lakini mwezi huu wa 5, kesho siku ya tarehe 7 kunafanyika jambo kubwa kule nchini Ethiopia katika mji wa Addis Ababa au jiji la Addis Ababa ambalo ndio makao makuu ama ndio mji mkuu wa nchi ya Ethiopia. Ni jambo gani linawakutanisha manguli wawili wa mziki kutoka Tanzania kwa maana ya Rayvanny Vanny Boy na bosi wake Diamond Platnumz ambaye kwa sasa inasemekana sio bosi wake? Yote tutakwenda kuyafahamu ni kwa nini sio bosi wake au kwa nini watu wanasema huyu sio bosi wake kwa sasa. Lakini ambacho kinakwenda kutokea ni performance kubwa ya tamasha la Kofere Afrobeat Festival linalofanyika kwenye hoteli ya Ghion Hotel pale mjini Addis Ababa siku ya Mei 7 ambayo ni siku ya kesho, siku ambayo itakuwa siku ya Jumamosi. Nitapozungumza mpaka sasa hivi ni kwamba mtu mzima Rayvanny tayari ameshachukua pipa kuelekea nchini Ethiopia, lakini pia mtu mzima Diamond Platnumz naye ameshachukua pipa kuelekea Ethiopia. Bado haijafahamika walipanda ndege mbili tofauti au vipi, japo wanaonekana hawako pamoja. Kila mtu aliondoka kwa time yake, lakini pia kila mtu alionekana akiwa kivyake na timu yake na sio wawili kwa pamoja. Hii inaleta utata kwenye lile swala ama inaenda kuconfirm lile swala ambalo lilikuwa linahusishwa na hao wawili kuwa pengine Rayvanny sasa hivi amesha left out kwenye group ama kwenye ile record label ya Wasafi ambayo inasemekana kwa sasa hayupo baada ya kuwa ameanzisha management yake, record label yake ya Next Level Music. Ikasemekana kwamba ilikuwa ni maandalizi ya mtu mzima Rayvanny kuweza kujiachia kwenye label ya WCB, lakini for now inavyoonekana ni tayari mtu mzima amejiacha, hasa kutokana na ile moment ya yeye kufuta ile kuwa sign at WCB Wasafi kwenye ukurasa wake wa Instagram ambayo ilikuwepo mwanzo ikionyesha kwamba yeye anafanya kazi chini ya Wasafi. So for now hakuna tena, na hii imeendelea pia kuleta utata baada ya kuonekana project za mtu mzima Diamond kama EP ya 4 kutoka na kuonekana Rayvanny hajahusisha nayo kwa namna yoyote ile, lakini pia kuona project zinazoendelea sasa hivi za Rayvanny kuonekana kama upande wa Wasafi hawazi support tena. Kwa hiyo hii imeendelea kuweka chachu kwenye ile swala la watu kuamini kwamba huenda mtu mzima Rayvanny amesha left out kwenye lebo ya Wasafi WCB ambayo ilikuwa ikimanage, ilikuwa ikimiliki kwa muda mrefu, na sasa hivi anakwenda kufanya show ambayo sasa wote wawili watakutana kwenye jukwaa moja. Diamond anaenda kuperform the same show ambayo Rayvanny pia ataenda kuperform, watapanda kwenye jukwaa moja. Sasa hapa pia kutakwenda kuibua kitu kingine. Tunapofahamu Rayvanny na Diamond moja kati ya wasanii ambao wanaongoza kwa kuwa na collaborations za pamoja. Rayvanny amemshirikisha Diamond kwenye nyimbo nyingi ikiwemo Tetema, Mwanza, ngoma kama Salome pia ya Diamond ameshirikishwa Rayvanny. Ngoma nyingi wameshirikiana kwa pamoja. Ngoma ya Diamond nyingi ambazo amemshirikisha Rayvanny, lakini pia Rayvanny amemshirikisha ngoma nyingi Diamond Platnumz, kitu ambacho watu wanakisubiria kuona kama kwenye tamasha la Kofere Afrobeat Festival kama wao wanaweza kutuliza tofauti zao na kuweza kuperform tamasha hilo kwa pamoja, zile hit song zao ambazo hata Ethiopia pengine zinafanya vizuri. Lakini pia watakuwa wenyewe kwenye tamasha hilo, kutakuwa na wasanii wengi wa Ethiopia ambao wataperform kwa pamoja nao, lakini hawa ndio kama headline au wale wanaitwa A-list artist ambao wanakwenda kuperform kwenye hii show ya Kofere Afrobeat Festival ambayo inafanyika huko Addis Ababa. Lakini kile kitendo cha wao kuonekana wakiondoka kila mtu kwa wakati wake ndio kitu ambacho kimewatia watu mashaka kuhisi labda pengine hawa watu tayari hawako sawa na wao. Ile link up yao ambayo itaenda kutokea kule Ethiopia, either watakutana kwa pamoja tuone picha wakiwa pamoja, either hotelini au either studio au either kwenye jukwaa, pengine linaweza kuua zile tetesi za watu kusema hawa watu hawako pamoja au tayari labda Rayvanny ameshajiachia kwenye record label. So far hakuna yote ambaye amewahi kuzungumza kitu gani ambacho kinaendelea kati yao, labda amejiengua ama bado yupo, hakuna yote ambaye ameshakuzungumza chochote so far, lakini ni tetesi tu ambazo zinaletwa na yale mambo ambayo yanaendelea kwenye ule ukaribu wao ambao ulikuwepo before. Pengine tungeona wakilika pamoja, wakiondoka wote pamoja kwa ndege moja, wakiwa wamekaa eneo moja, wakiwa na selfie za hapa za pale, au wakiwa studio wakiwa wanafanya chochote kile, lakini so far hakuna chochote ambacho kimeonekana, na hilo ndio ambalo linawapelekea watu kusema labda pengine Rayvanny ameshajiingua ama kujitoa kwenye record label ya WCB Wasafi, akifuata nyayo pengine za mtu mzima Harmonize ambaye pia baada ya kujitoa kwenye record label ya WCB Wasafi na kuanzisha ya kwake ya Konde Gang, show yake ya kwanza international kwenda kuifanya ilikuwa ni show hii hii ya Kofere Afrobeats Festival ambayo Rayvanny pia imekuwa show yake ya kwanza baada ya kusemekana anajitoa ndani ya Wasafi. So tuone itakuwa ni show ya namna gani kwa watu wawili, wataweza kukutana na kufanya chochote kile, lakini pia kama Wataweza pengine kukwepana kama ambavyo wamekwepana so far kwenye ndege, hawakuwa pamoja, lakini pia mpaka sasa hivi wote wako Addis Ababa, lakini hakuna chochote ambacho kinaashiria wao kuwa pamoja na pengine kuweza kufanya chochote. Sasa Rayvanny bado hatujasikia chochote kuhusiana labda mambo ya mtonyo. Kumekuwa na tetesi za mapaparazi wa hapa na pale wakisema kwamba Rayvanny yuko tayari kulipa mtonyo ambao pengine anatakiwa kulipa ili aweze kujitoa Wasafi, lakini yeye mwenyewe hajazungumza wala kuconfirm chochote so far. Hata upande wa pili pia, ama niseme upande ambao yuko mtu mzima Diamond Platnumz na management nzima ya Wasafi hawakuwahi kuzungumza chochote kuhusiana na mtonyo ambao Rayvanny anatakiwa kulipa. Lakini so far nikikukumbusha, nikikurudisha nyuma kidogo, Diamond alifanya interviews na BBC kipindi yupo London alipoenda kufanya promotion ya EP yake ya 4 First of All. Kitu alichokizungumza ni kwamba Wasafi ambao wasanii ambao wako ndani ya Wasafi hawatakuwepo milele Wasafi, kuna siku watatoka. Lakini pia alisema mwaka huu kuna wasanii ambao wataondoka ndani ya Wasafi kupisha nafasi za wasanii wengine ambao watakuja kuwa side ndani ya WCB Wasafi. Kwa hiyo pengine huenda pia moja kati ya hao wasanii ambao wanatajwa ndani humo ni Rayvanny ambaye so far tumeona tayari ana ofisi yake, ana record label yake, ana msanii wake, au sio, ana production zake tayari. Kwa hiyo anaweza kufanya kitu chake pengine akiwa pembeni na kufanya mambo yake mengi ambayo anaweza kuyafanya nje ya Wasafi. Swala la kusustain ama kufanya vizuri, hilo ni swala ambalo sisi hatuwezi kulizungumza wala hatuwezi kujua. Tunangoja tuone baada ya kuwa anatoka nje ya Wasafi, nguvu yake kwenye mziki, ushawishi wake, aina yake ya mziki itaweza kufanya vizuri pengine kama ambavyo alikuwa akifanya akiwa Wasafi. Bado ni maswali ambayo watu wengi wamekuwa wakijiuliza na bado majibu hayajapatikana, lakini so far tunaenda kuyafahamu mengi kupitia hii show itakayofanyika kwenye ukumbi ama hotel ya Gijon Hotel Mei 7, kwa maana ya siku ya kesho Jumamosi, mjini Addis Ababa, au sio bana? Wote wawili tayari wapo kule na viingilio tayari pia vimetajwa vya kuingia kwenye hii show, ambao kwa VIP wanalipa pesa ya Kiethiopia shilingi 1000, lakini kwa wale ambao wanalipa mlangoni watakuwa wanalipa shilingi 6000 pesa ya Kiethiopia. Kwa wale pia ambao watakuwa wamenunua tiketi zao mapema itakuwa ni shilingi 400. Tutafanya so far uchunguzi wa kugundua ni pesa kiasi gani ukigeuza Kitanzania kwa show ambayo Rayvanny na Diamond wameenda kuifanya kule nchini Ethiopia. Lakini kinachosubiriwa ni kuona kama wasanii hao wanaweza kukutana pamoja, kuperform pamoja hit song nyingi ambazo wamewahi kuzifanya ikiwemo Tetema, Mwanza na nyingine nyingi ikiwemo Salome na nyingine nyingi ambazo wameshawahi kuzifanya akiwa WCB Wasafi, pengine kabla hajatoka au bado yupo, si hatufahamu. Tutayafahamu hayo au tutaona dalili za hayo kwenye show itakayofanyika siku ya kesho. Cha kufanya wewe sasa hivi ni kusubscribe, kulike na kucomment kupitia YouTube channel yetu inaitwa Mwendokasi TV, lakini pia kutufollow kupitia ukurasa wa Instagram @MwendokasiTV itakuwa ni jambo la msingi kinoma. Personally pia unaweza kunicheki kupitia Instagram, natumia falconlife_, ukaja tukapiga story nyingi ambazo wewe unataka kuzifahamu lakini ambazo zina utata pia, mimi nitakunyoshia maelezo ni kitu gani ambacho kinaendelea. For now mimi naomba ni sign out.